Wizara yetu ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi ilipoona kwamba sasa tufike mahali jambo hili lifikie tamati, tatizo hili liishe, ikaamua kuja na huu mpango wa uboreshaji usalama wa milki za ardhi katika nchi yetu. Ili jambo hili lifanikiwe, kama ilivyo miradi mingine mikubwa, unahitaji wataalamu, unahitaji mipango mikakati, mwisho lazima fedha iwepo. Na hapo ndipo tunapenda tutoe pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kwa juhudi zake aliwafikia wenzetu wadau muhimu wa maendeleo katika nchi yetu, yani Benki ya Dunia, na hatimaye zikapatikana fedha kiasi cha shilingi bilioni 345. Hizo ni fedha nyingi sana. Ukizitaja hivi kwa haraka haraka unaweza ukafikiria ni pesa fulani ya kawaida. Ni kubwa mno. Tunapaswa kwa dhati kabisa kumpongeza rais wetu kwamba ameliona hili swala la umiliki wa ardhi kimsingi kabisa ni swala ambalo linagusa maisha binafsi ya mwananchi. Na ndio maana hapa leo mmekuja wananchi, hazikuja taasisi au vyama au klabu za mpira. Mmekuja kila mtu kwa nafsi yake kuja kupata hati ya kumiliki kipande chake cha ardhi. Kwa hiyo mbali ya kumshukuru rais wetu, pia niwashukuru ninyi kwamba mmetambua umuhimu wa mradi huo na mmefanya juhudi zilizostahili na hatimaye leo mmefika hapa na mtapewa hati zenu. Sasa unapokuwa na eneo dogo na una watu wengi, halafu lazima shughuli za kiuchumi ziendelee, mambo ya mashamba, kufuga, yote yanapotea. Kinachoibuka ni sekta ya viwanda na sekta ya biashara. Viwanda vinaweza kuwa vya mtu si mkazi wa Temeke, anaweza kuwa mwekezaji wa nje, na viwanda tunavyo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa katika wilaya yetu sasa hivi ni kama 200 mpaka 210 vinaajiri vijana wetu. Lakini tuna kundi kubwa la wananchi katika wilaya yetu ambao shughuli yao kubwa ni biashara. Takwimu za mwisho zilikuwa zinasema wafanyabiashara katika wilaya yetu ni 50,000. Kati ya hao ambao tayari tumesharasimisha shughuli zao ndio kwanza wanaitafuta 20,000, yani hatujafika nusu. Na tuna mfumo rasmi sasa hivi unaotumia TEHAMA, unatumia teknolojia ya kisasa wa kurasimisha biashara, kwamba mtu anapotaka kujiandikisha si lazima afike pale.
Mimi labda cha kwanza nitoe shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kututafutia fedha za kuweza kutekeleza mradi huu. Nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi, siku zote fedha zilikuwa zinaelekezwa kwenye miradi ya maji na mambo mengine, lakini hamkuwahi kusikia kwamba fedha zimeenda ardhi. Kwa hiyo tumeona Mheshimiwa Rais ana nia ya dhati ya kushughulikia matatizo ya wananchi wake kwa kutuwezesha sisi Wizara ya Ardhi ili tuweze kuwahudumia wananchi hawa ipasavyo. Kama mnavyoona sasa hivi tunaachana na majalada, tunaenda kufanya kazi zetu kidijitali. Ndio maana tumeweza kutoka ofisini, tupo na kompyuta zetu tu pale, tunamaliza kila kitu tukiwa hapa. Labda niombe tu kwa wananchi wale ambao labda wana migogoro midogo midogo ambayo wameipeleka pengine mahakamani, wameipeleka wapi, muda ni huu jamani wa kuyatoa yale mashauri huko ili tuweze kushughulikia mradi huu na hatua mbalimbali. Ya kwanza ni hii, tutatoa elimu, tutatoa hati kwa vile vipande ambavyo tayari upimaji wake umekamilika na wananchi wamekamilisha malipo yao. Lakini kutakuwa kuna awamu nyingine za kubadilisha taarifa, kuziweka kidijitali. Kutakuwa kuna awamu nyingine ya kushughulikia mpandiano wa ramani ili kuondoa matatizo, watu waweze kupata hati zao, kwa sababu sehemu nyingine urasimishaji unakwamishwa na matatizo kama hayo, kwamba unaenda wanapimiwa, unaambiwa hapa kuna upimaji mwingine. Kwa hiyo mradi huu unaenda kusolve matatizo yote ambayo yalikuwa yanaikabili urasimishaji katika mkoa Wa Dar es Salaam.
Mradi huu ulianza mwaka 2022 na nitoe pongezi, wakati mradi huu unaanza, mkoa wa Dar es Salaam haukuwa sehemu katika mradi huu, lakini ni jitihada mbalimbali ambazo zimeonekana kwamba mkoa wa Dar es Salaam basi ni lazima uwe kwenye mradi huu kutokana na umuhimu wa mkoa mzima, lakini na hali ya idadi ya wananchi, uchumi wa nchi, wote tunafahamu ni kitovu cha maendeleo ndani ya nchi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nipongeze Temeke na mkoa mzima wa Dar es Salaam kwa kuwa mmoja katika wanufaika wa mradi huu. Lakini niendelee kwa kusema mradi huu unafadhiliwa kwa jumla ya shilingi bilioni 345, na hizi zinafanya mradi huu katika halmashauri 41 ndani ya nchi nzima, lakini sasa hivi zimeongezeka hizi manispaa zote 5 za mkoa wa Dar es Salaam. Na mradi huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi huu kwa mkoa wa Dar es Salaam umekuja na lengo kubwa moja, kuhakikisha kwamba changamoto zote za urasimishaji zinafika mwisho. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna hatua mbalimbali ambazo tutaenda kutekeleza katika mradi huu. Hii yote ni kuhakikisha kuanzia vipande vya ardhi vilivyotambuliwa, vipande vya ardhi ambavyo havijapimwa, wananchi ambao maeneo yao ya mwingiliano wa ramani, zote zitafanyiwa kazi na hatimaye kuhakikisha hivi vipande vya ardhi 600,000 vilivyotambuliwa vinaenda kumilikishwa. Hilo ndo lengo kuu la mradi huu kwa mkoa wa Dar es Salaam. Ningependa wananchi hawa wafahamu kwamba mradi huu una malengo makuu manne. Lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunapanga na kupima nchi nzima vipande vya ardhi milioni 1 kwa upande wa mijini, lakini tutapima vijiji 1667, lakini tutapanga na kupima maeneo yanayohitaji leseni za makazi, tutatoa leseni milioni 1, lakini tutatoa pia hati miliki za kimila 500,000 ndani ya nchi nzima. Na niseme Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Dar es Salaam nayo inavyoongezeka itaenda kutoa hati zisizopungua 400,000.